Aloniumba kukosea wala kanileta kwa makusudi. Kwa nini? Kwa nini ninyi mnakosa? Ninadhalilika, ninahangaika, e Mola, sina pa kushika kila napopita, e Mola. Ndani ya furaha kuna maumivu, hii dunia imejawa na fumbo.
Imani potofu, shida upofu, kutengwa na watu, mateso kwa mrembo kipofu. Imani potofu, shida upofu, kutengwa na watu, mateso kwa mrembo kipofu.
Umeniacha nalia, oh, wakunibembeleza kwangu fumbo. Hii dunia, oh, madhaifu yangu kwenu fimbo.
Gogo.
Hama.
Gisi twikala kaya
Twenda kikao. Eyi cha bana bise.
Kikao cha bana bise balehe?
Baliho washika kadunka ng'wana wise watali kushika.
Ishaliho madoho dwalo nkima wakwe mkang'welile.
Vumiliagi hata nuwe ali munzila aliza.
Ina maana waiho wai wakuvumiliwa.
Uwe washika na kushika unka ng'wana wane.
Ulibona nene nalīmuwīla ning'we mubone īlelo badūgū bane, maana yakūyūpagajiwa twene midamu, bora kwiboneleja.
Baba shikamoo.
Marahaba mama.
Mama shikamoo. Shangazi shikamoo.
Shikamoo nene. Unene shikamoo. Ina maana wala ukamana ratiba ya kikao. Eha holiza.
Nilikuwa namwandaa Cinderella kwanza shangazi.
Cinderella no haya wako. Ili hofu yako ino wailendelaga Cinderella Cinderella wizo twele na ng'wandaa Cinderella. No ihofu lyako. Twikata adelaga ina honguno ili hofu lyako. Ise tubyale bana basoka tabalekaga. Wenge wale Cinderella lyako.
Za asubuhi wanangu.
Angaluha gogo.
Angaluha mama.
Seya gogo.
Wago.
Amishi.
Mhala tu.
Kaya mhala.
Ah, mhala tu. Naona hapa tupo kwenye kikao. Maduhu na mke wako, hebu naomba msimame. Nataka nianze na mkamwana wangu. Mama, nina swali kwako mwanangu. Bado nampenda mwanangu Maduhu?
Ndiyo baba, nampenda sana mme wangu. Yaani sijui hata nielezeje, lakini nachokijua nampenda mme wangu baba.
Sawa. Kunakuwa na shida nyingi sana hapo kwenye familia yenu. Tatizo ni nini mama?
Migogoro baba ni ya kawaida tu midogo midogo, lakini kama wanamkosea mme wangu basi anisamehe, lakini nachokijua nampenda mme wangu.
Sawa. Maduhu. Eni wilaga ng'wana one, wanizibitishije umayo atala kutogilwe, ili tatizo ki? Eni wilaga, utali untogilwe ung'winga wane?
Yaani ukweli tu baba, mi nikwambie, mimi siwezi kabisa kukaa na huyu mwanamke nyumbani kwangu.
Sababu gani mwanangu umpendi, na wakati mama bado anakuhitaji katika maisha yako ili muendelee kujenga familia yenu mwanangu? Tatizo gani mwanangu limekukumba?
Sasa baba, yaani tu ukweli tu mimi ni huwa hapo kwamba siwezi kabisa mimi kukaa na huyu nyumbani kwangu mimi.
Wewe uko mana gole neng'ala aibu etiyo diwa hana. Wawile na matatizo uko wewe uko mana geshule ni aibisha mbele ja banhu hana.
Ūbebe ngoshi wane, ūlīsikitikīlwa kūlī kinehe? Ūlenda wina mipango ja kūgeūkageuka sana angū. Twalī twikala detele tūpanga ūnyanda wise akatolele ng'wa Maduhu aho, alī haha hangī līki. Sasa nayombaga gīkīlo, ūyo ūzunije, ūyo ūlemile, nakūhayaga kūlī ng'wīnga ng'wenūyo.
Naja.
Kwa wewe goko gole kwetu obiedo gulekene. Watogilwe sana holio igali hofu mumoko wise andi. Watogilwe no. Omumoko wise nani wabyala nhofu nulu nema nani? Oyomba aibu, aibu, aibu yotaipandika ilendo. Naleyomba giki umaduhu. Ung'wene wake nkima nakuntolaga nalenga. Ube ulu wabyedaga byedaga. Ila akaisa unhofu nduhu.
Nahangaika, e Mola, sina pa kushika kila napopita, e Mola. Ndani ya furaha kuna maumivu.
Kwa bado nakumbuka.
Yaani kila nikitafakari kwenye kichwa changu wakati naanza kukufukuzia kule kwenu, nikaa najiuliza, huyu mwanamke nikienda kumpata nikaishi dunia ipi ambayo itakuwa nzuri? Yaani siku unaniambia uje sasa unichukue, hukuwepo ndugu yangu. Niliona kwanza kesho yake haifiki, nikaiona juzi.
Na jana na kesho. Unakumbuka ile siku mzee aja kukimbize kule mtoni?
Kwanza siku hiyo nilichukia.
Sasa ulichukia nini?
Angalia hicho kidonda hapo.
Pole bwana.
Hebu kipulize kwanza mama.
Pole.
Yaani haya maupendo huwezi ukayapata sehemu nyingine wewe.
Kweli.
Ukae utulie kabisa, na nikienda kule kwenye miwa na kuibiwa miwa zote, unakula mautamu yote kwako.
Nasubiria baba.
Aha. Hiyo.
Unajua nini Maduhu? Nakupenda sana mume wangu. Yaani najiuliza kwa nini nilikuwaga nakuzungusha zungusha, yaani ndoa naiona yaani ni tamu nzuri, yaani watu wanasemaga ndoa zina shida, lakini mimi hapana jamani.
Hapo kwanza. Yaani ulivyoniahidi mimi kwamba uje unichukue, yaani nikaa naiona juzi iko mbali sana.
Juzi tena.
Ya.
Hiyo, juzi, juzi hiyo hiyo.
Juzi, jana.
Hiyo hiyo.
Kesho, kesho kwanza hapo nimekumbuka. Nikaa naiona kesho ni mbali sana, yaani nikaa naiona kama ni juzi. Yaani nikapata mawazo. Na siku ile umeenda hivi kisimani ukachelewa kurudi, nitamani nikufate huko huko kwanza.
Amna bwana, nilikutana na wifi kule.
Mawifi waga wabaya.
Aswa wa kwangu sasa, wifi yangu ananipe. Jamani, nini tena?
Si kanzi kalitaka kadee hapo.
Unanitisha bwana.
Yeah, na hululu. Yaani sasa nzi tu hapa mimi nakuangalia, haiwezekani bwana.
Nimekasirika.
Yeah, acha basi na we naye Pendo. Basi usikasirike. Leo nashema mimi maziwa alafu ya kiganda unakunywa yote wewe.
Mimi? Sawa.
Ehe, kwa hiyo umeacha kukasirika?
Kidogo.
Ukuitaki?
Mimi nataka unibebe.
Mgongoni.
Nipeleke ndani nikalale.
Kuyo ngongo. Mana maupenda, toko wikasha mayo. Kutosha tu abantu
basi twende, basi tu nimegaili, twende tu ndani baba.
Nasayaga nane lulu.
Basi nikubebe wewe.
Nibuchage.
Ah, siwezi kukubeba wewe mzito, twende baba.
Ila kapenda.
Niacha nalia, oh, wakunibembeleza kwangu fumbo. Hii dunia, oh, madhaifu yangu kwenu fimbo. Sambona mnaila binadamu, maisha yajaandikwa kwa kalamu, kupata kukosa msilaumu.
Kwamba naenda kuzisaka siku nikishapata nitarudi mami, nitakula na wewe. Oh, wifi, karibu.
Eti karibu wifi. Alokuambia na shida na hiyo karibu yako nani? Hivi we dada, unajielewa kweli wewe? Yaani nilitegemea nitafika hapa nikuta hata upo ndani umelala uniambie wifi ninajisikia vibaya. Ndio kwanza unaosha vyombo. Hivi wewe una miaka mingapi toka umefika hapa? Miaka 2 sasa. Hata kusema unajisikia vibaya hamna, kichefuchefu hamna. Yaani upo upo tu. Hivi ni lini utatuletea huyo mtoto? Ni lini utazaa wewe? Unisikii? Hivi Yaani kwanza we dada, yani ningekuwa ndo mimi, ningekuwa nimeshaondoka. Yani tu, yani kwanza, yani upo upo tu, upo upo tu, una kazi ya kula, kuamka, kulala na kwenda chooni kujaza tu choo yani. Una kazi ya kumfuja kakaangu. Kakaangu kapaukiana kwa ajili yako, lakini lenyewe najua tu kula tu, kula tu, ndio kilichokuleta hapa. Hapa hujaja kwa ajili ya kula. Tunachotaka ni mtoto. Yaani familia yote inataka mtoto. Mimi hapo unavyoniona natamani sana niitwe shangazi. Miaka miwili hauna lolote, huna chochote. Upo upo tu.
Wifi, nampenda sana kaka yako. Ni pia natamani sana kuitwa mama. Wifi, natamani kumzalia kaka yako. Kuolewa ni sheria, kuzaa ni majaliwa. Sio kwamba mimi napenda kuwa hivi. Sio kwamba napenda kila siku wewe ulalame hivyo. Najua unatamani. Mimi pia natamani tena kuliko hata wewe.
Eti najua si yani ungekuwa unaweza sasa hayo maneno yani hayo niambia sasa hivi ndio yafanye sasa yageuze sasa hivi wewe na kamimba uniambie wifi najisikia vibaya ningekuelewa. Lakini huna lolote, huna chochote, una kazi hiyo hiyo tu moja ya kukaa, linaosha vyombo, linaamka, linaenda chooni, linarudi, halina linachokiweza. Lione kwanza. Labda nikwambie tu tunataka mtoto. Familia yote inataka mtoto shoga yangu. Tumechoka kukuona. Kwanza mtu mwenyewe umekaa kaa tu. Chogo limekuchomoka shoga yangu. Komwe hilo utafikiri mwiko. Yaani kwanza, yani hivi wewe dada unajielewa? Huwezi kuzaa. Njia ile pale nyepesi, ondoka. Hatukutaki. Umesikia? Tunataka mtoto, yani la sivyo uotoke hapa kwa kakaangu. Kakaangu atazeeka, hajaitwa baba kwa ajili yako wewe. Kimbwengo wewe. Habari ndio hiyo. Mtoto.
Nadhalilika, ninahangaika, e Mola. Sina pa kushika kila napopita, e Mola. Ndani ya furaha kuna maumivu. Hii dunia imejawa na fumbo.
Imani potofu, shida upofu, utengwa na watu, mateso kwa mrembo kipofu. Imani potofu, shida
Kumekucha. Fagia, kuosha vyombo, kupika, kula, si ndivyo? Ratiba ya kuzaa ikoje? Sina kuuliza.
Shangazi, ndo umefika. Nikupe hata kiti basi tukae tusalimiane.
Aya, karibu, nimeshafika. Nipe majibu ya maswali yangu.
Namuomba Mungu sana nipatiwe mtoto, labda tu muda wangu haujafika shangazi, lakini muda ukifika mtoto nitapewa na nyinyi mtaitwa bibi.
Sisi wenyewe tuliomba maombi na tukajibiwa na tulifunga kama wanavyofunga. Umenielewa? Ina maana hayo maombi yako yanaenda kwenye jiwe? Hivi unajua kwamba kwenye hii familia uliingia hatutaki? Umeona majibu? Lakini ungefika kwenye hii familia tuna furaha na tuna amani sisi wazazi, ungefikia mimba. Unalitambua hilo? Pendo, twanogaga kwilolela hena hole bebe dwahena twanogaga tulekoba mwizokolo. Ikala umane kabisa madoho ahena nakabyale mwana wako ikala walenda hokolo lalola bebe do kugwela madila sijui kitenge na alemaga nalekoba ene mbutula ja mwana ha wanelelwa hena.
Inawaka jua kali inanichoma, moyoni maumivu nina homa, ila bado sijachoka napambana.
Naoma, oh, mimi napambana,
Kuna mengi natamani kuyaona, huenda mi kesho nitapona, na kesha na
kuyaona.
Nachelewa kazini bwana.
Yaani nina jambo nataka kuongea na wewe. Yaani mimi hapa mimi. Yaani namaanisha mimi nina mwezi mmoja. Yaani sijapata yani sio nani, yani hali yangu yani hali yangu ile hali yangu ya kike ile sijapata kwa mwezi, sijaona.
Haya ni Pendo, hapo ndo akaona nichanganya. Mimi nilikwambia haya maswala ya hela. Wewe ukitaka hela sio usubiri mpaka mwisho wa mwezi, unachukua tu hela mama, unatumia, wala usiwe na tatizo.
Yaani sijamaanisha hivyo unavyodhani wewe. Yaani namaanisha mimi. Yaani hapa nina ujauzito, yaani nina mimba.
Wewe Pendo, wewe Pendo, mbona unapenda kunichanganya mimi? Wewe nani kakwambia kama una mimba?
Ni vile nilikuwa najisikia vibaya na nalala sana, nabagua vyakula. Nikaona niende kwa Bi Mwamvua, niende nikaongee naye. Niende, nilivyoenda nikamweleza, akaniambia kweli mimi mjamzito.
Ila Pendo napendaka kunichanganya mimi mpaka nasema hivi haya maisha nikaishi wapi mimi? Kwa hiyo bado kidogo nianze kuitwa baba fulani. Ila kiukweli kama ametamka yule bibi waga yuko vizuri sana yule. Kwa hiyo naweza nikamsikiliza mwanangu hapo. Ila Pendo wewe utaniua mimi.
Unamsikia anasemaje?
Ana katakuwa katundu aka.
Nataka ya kike wa kiume.
Mimi natamani azaliwe kidume.
Mimi nataka ya kike anisaidia kazi za hapa nyumbani.
Ola kidume aanze kutamba hapa mjini.
Basi sawa. Kwa hiyo njoo bwana tuongee.
Utanichelewesha kazini bwana Pendo.
Mwachana na haya bwana, njoo.
Pendo bwana, mimi utaniua mimi Pendo, niache bwana Pendo.
Njoo bwana.
Pendo, niende kazini mimi Pendo.
Njoo bwana.
Ila Pendo wewe, Pendo wewe, Pendo.
Mwanangu Maduhu.
Ehe baba.
Na mkamwana wangu. Leo nina furaha sana. Uvumilivu wenu umenipa furaha sana. Nimekuja kuwapongeza na kuwashukuru pia. Wanaona Maduhu? Uleka kumbuka maneno ga ng'wa mayu wako?
Sana baba.
Lakini nilikwambia mwanangu, vumilia. Vumilia mwanangu, dunia ndo ilivyo. Usiwe na haraka. Wanawake wana mioyo miepesi sana. Si unanielewa?
Nakusikia baba.
Nakushukuru sana kwa kuwa ulinielewa na ukawa mvumilivu. Leo matunda tunaenda kuyaona, mnaenda kuniheshimisha. Naisubiri hiyo siku niitwe babu. Mwanangu, naenda kuitwa baba. Hii ndo furaha ya dunia. Ukiwa mvumilivu utaenda mbali.
Sana baba. Yaani giti akachalo kanaka kakanizonga no. Yaani mpaka nikawa nakosa raha kabisa. Yaani kila ninakotembelea maneno ni hayo hayo, maneno ni hayo hayo.
Dunia ndo ilivyo mwanangu. Abanhū ūlū muli babīlī ng'witogilwe, abanhū bakatogagwa kabisa.
Sana.
Lakini ukiwa mvumilivu, ise twakulile kale baba, twaibona yeniyi, ishi nakulomela. Ukandubukila pupa kubadegeleka bamayu bako. Unana dume kukuwila giki uvumilie ni washikile halili kinehe.
Hey, yaani baba ukweli uguliyomba. Pye akachalo kanaka, yaani kalitusakama sana baada ya kukaa na mke wangu kwa muda mrefu bila kupata ujauzito. Naona kabisa yani Mungu katenda maajabu yake kwa kweli. Kwa sababu hichi kijiji kilinisakama mimi jamani.
Sawa kabisa.
Yaani sasa ukichukua shangazi azungumze, mama azungumze, ukija sasa dada yangu.
Mkamwana wangu, hongera sana mwanangu.
Asante baba.
Endelea kuwa na moyo huo.
Sawa baba.
Utanitunza. Nahitaji kuitwa babu. Wewe ndo mkamwana unayestahili kwenye mji wangu, kwa sababu nimekuona una moyo wa watu.
Haya mzee, sisi yani mimi kwa kweli kwa upande wangu niseme asante sana kwa usia ambao ulikuwa unanipatia na niliufanyia kazi, ndio maana unaona mpaka dakika hii mimi nimesimama imara kabisa.
Sawa kabisa.
Yaani tena naona sijui na kwanza kwa naenda kusali na penyewe pamechangia maana hii.
Tambua haukuwa chaguo kwenye hii familia. Katika ukoo wetu hajawahi kutokea mtoto kipofu, ndio kwanza tunamuona kwako. Umetuletea mkosi mkubwa kwenye kizazi chetu. Hivi huyo naye ni mtoto? Huyu mtoto mavi? Mtoto ukimweka kwenye watu wengi, watu wote wanatoka. Wewe ndio unajidai mtoto?
Wifi yangu, usilaumu moja kwa moja kwa kitu ambacho ukielewi wifi.
Kama una Pendo. Pendo. Amna umeamua kufanya hivi Pendo. Pendo. Pendo, yani mimi Pendo kweli unaniacha na nani mimi Pendo? Ungeniambia Pendo, ningekupa hata ushauri kidogo Pendo. Nabaki na nani mimi Pendo? Pendo, nilikuwa nimepanga kabisa leo niongee na wewe vizuri kuhusu wazazi wangu wanavyokuchukia Pendo. Ila Pendo, umeniacha na nani mimi Pendo? Unaniacha na nani? Ewe Pendo. Pendo.